Ugonjwa wa Kala-azar umezidi kushuhudiwa katika kaunti ya Wajir huku maambukizi yakizidi kuongezeka. Kala-azar ni ugonjwa hatari unaoenezwa na mbu mdogo wanaoitwa sandflies. Ugonjwa huu hushambulia viungo muhimu kama ini na wengu. Dalili zake ni kama homa ya muda mrefu, kuvimba kwa ini na wengu, upungufu wa damu na uchovu mwilini. Ugonjwa huu haswa huambukiza watoto wadogo.
I call this Kala-azar as a pandemic because the severity. Yes, like in 2017 we had 1,500 Kala-azar line listed, but the severity was not as it is now. So I think we also expect more support to come.
Idadi inayoendelea kuongezeka ya vifo vinavyosababishwa na ugonjwa wa Kala-azar katika kaunti ya Wajir imesababisha Wizara ya Afya kuchukua hatua za haraka. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ameagiza maabara tatu za kisasa kupelekwa katika eneo hilo ili kusaidia kudhibiti mlipuko huo wa Kala-azar. Akizungumza wakati wa kupeleka maabara hizo, Bi Muthoni alisema kuwa serikali inatoa fedha za dharura ili kushughulikia janga hilo na kuhakikisha wagonjwa wanapata matibabu ya haraka.
As of now, 106 patients have been hospitalized in Wajir County, overwhelming local health services, and health officials are facing challenges in managing the situation, which began in September and last year, prompting the county requesting for support from the national government. Treasury equally has released some funding that is going to assist us to add the commodities that are going to these counties. We have 3 mobile laboratories that we are flagging off today, and this will provide outreach services in 3 most affected sub-counties.
Hatua hizi zinajiri wakati ambapo zaidi ya watu 600 wameambukizwa huku vifo vikifikia 25. Serikali imesisitiza kuwa itaendelea kushirikiana na wadau wa afya ili kuhakikisha ugonjwa huo unadhibitiwa kikamilifu. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.